Habari ewe shabiki wa soka, leo ni Juni 26 na ni siku ya 177 ya mwaka. Hebu tujikumbushe yale ya kimichezo iliyotokea miaka iliyopita tarehe kama ya leo. Naam, mnamo mwaka 1992 Denmark walitangazwa kama mabingwa wapya wa Euro baada ya kuwachapa Ujerumani kwa bao 2-0 pale nchini Sweden. Denmark walishatolewa katika michuano hiyo baada ya kumaliza wa pili nyuma ya Yugoslavia, lakini vita wenyewe kwa wenyewe huko nchini Yugoslavia ikawafanya Yugoslavia washindwe kushiriki na hivyo nafasi yao ikachukuliwa na Denmark. Wachezaji wengi wa Denmark walikuwa wakifurahia likizo zao na kula bata kipindi Denmark anapewa nafasi hii ya upendeleo, lakini baada ya kutoa nafasi hii walijitutumua na kushinda kombe hilo, huku wakiwafunga mabingwa watetezi wa kombe hilo na wale watetezi wa kombe la dunia katika safari yao ya kwenda fainali. Na ni tarehe hii hii ya Juni 26 mwaka 1996 ambapo Alan Shearer alifunga bao la mapema kwa timu ya taifa ya Uingereza katika dakika ya 3 ya mchezo dhidi ya Ujerumani katika nusu fainali ya Euro, lakini kwa bahati mbaya Ujerumani walifuzu kutinga hatua ya fainali baada ya mikwaju ya penati wakiwachapa Uingereza. Gareth Southgate ambaye ni kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza kwa sasa ndiye aliyekosa penati kwa upande wa Uingereza. Na mnamo mwaka 2006 tarehe kama ya leo ni siku ambayo Switzerland walicheza dhidi ya Ukraine katika hatua ya 16 bora ya kombe la dunia, yaani hatua ambayo ni maarufu sana kama robo fainali, wakiwa ni timu pekee ambayo ilikuwa haijafungwa bao lolote wakitokea hatua ya makundi, huku wakiongoza kundi lao mbele ya wababe ya Ufaransa. Walijikuta wakitoka sare ya bila bila dhidi ya Ukraine, na baada ya dakika za nyongeza kumalizika bila timu zote kufungana, mchezo uliamuliwa kwa mikwaju ya penalty na Ukraine wakaibuka videdea kwa ushindi wa 3-0. Switzerland ndiyo timu ya kwanza kutolewa katika kombe la dunia bila kufungwa bao lolote, lakini pia waliweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kukosa penalti zote katika michuano ya kombe la dunia.